Mafunzo ya matumizi ya matokeo ya sensa katika ngazi ya chini ya utawala, ambapo wengi wa wanaoshiriki wanatoka huko, ni muhimu kwa kuzingatia kuwa maandalizi ya mipango ya maendeleo pamoja na bajeti za kila mwaka yanaanza katika ngazi hiyo ambao ndio wananchi wengi tuliopo. Nimefarijika kusikia kwa viongozi wenzangu kuwa maandalizi ya bajeti ya mwaka 2023/24 za halmashauri zetu zote mbili yamezingatia matumizi ya matokeo ya sensa na tafiti nyingi za kitakwimu zinazozalishwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu, ambayo ndiyo iliyokabidhiwa mamlaka ya kusimamia uzalishaji na usambazaji wa takwimu rasmi nchini. Kwa mantiki hiyo, mafunzo haya yana umuhimu wa kipekee katika kujenga mustakabali mwema wa maendeleo ya wilaya yetu na watu wake. Ndugu viongozi na washiriki wa mafunzo haya, napenda kusisitiza umuhimu wa kuzingatia mafunzo haya katika kutekeleza wajibu wetu tukiwa wawakilishi wa wananchi na watendaji wa serikali katika maendeleo yetu. Nimeeleza kuwa nyinyi ndio mlio karibu sana na wananchi, hivyo ndio mnaofahamu kero na changamoto mbalimbali za kimaendeleo zinazowakabili wananchi katika maeneo yao. Kwa mfano, nyinyi ndio mnaelewa kuwa huduma za jamii katika maeneo yetu zipo au hazipo, na kama zipo, zipo katika hali gani, upatikanaji wake, kiwango cha ubora wa huduma hizo, umbali kutoka makazi ya wananchi na huduma zilipo, na uhitaji wake. Tunataka matokeo haya ya sensa yaongezee uwezo wa kutathmini hali hiyo kwa kulinganisha na idadi ya watu katika maeneo yenu na mtawanyiko wa huduma hizo, kama mtakwenda sanjari na uhitaji bila kuwaacha wengine nyuma. Mnapaswa kutumia matokeo ya sensa katika kujenga hoja na katika kufanya maamuzi. Kila kiongozi, mathalani waheshimiwa madiwani, lazima watumie matokeo haya katika kuwawakilisha wananchi katika baraza la madiwani wakati wa kutetea maendeleo ya kata yake. Lengo la kuzingatia matumizi mazuri na mabora ya matokeo ya sensa ni kuhakikisha tunafanya maamuzi yenye kufuata vigezo vya kitakwimu badala ya matakwa binafsi ya baadhi ya watu au sababu nyinginezo. Dhamira ya serikali ni kuona rasilimali za taifa zinagawanyika kwa kuzingatia uhalisia wa idadi ya mtawanyiko wa wananchi, mahitaji yao na mazingira wanayoishi. Baadhi ya matokeo yatakayowasilishwa hapa, kama mtakavyoona, yanaonyesha picha halisi za kata, kitongoji, kijiji, mtaa kwa mtaa, kwa maana ya idadi ya watu, mtawanyiko wao, huduma zilizopo na mahali zilipo. Taarifa hizi ni muhimu sana katika kufanya maamuzi ya maendeleo ya wananchi yenye tija, yenye kuchochea kasi ya maendeleo ya mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Mafunzo hayo ni utekelezaji wa mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya matokeo ya sensa, na lengo kuu la mwongozo huu ni kuongeza uelewa, uwazi na kupanua wigo wa matumizi ya matokeo ya sensa ya mwaka 2022 kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, wananchi na wadau wote katika kuweka mipango jumuishi kwa maendeleo endelevu ya kijamii, kiuchumi na mazingira. Hivyo tunapaswa kuzingatia kuwa kuongeza uwazi ni pamoja na kuwapatia wananchi takwimu hizi ili nao waweze kuwajibisha serikali. Uelewa mzuri wa wananchi wa matumizi ya matokeo ya sensa utasaidia kutoa mchango wao katika maendeleo ya taifa, kwa kuwa watakuwa na uwezo si tu wa kushauri serikali bali pia uwezo wa kuipima utekelezaji wake. Sisi viongozi na watendaji tunapaswa kufanya juhudi kuyaelewa vyema matokeo haya na matumizi yake, kwani wananchi wakiweza kuelewa vyema kuliko sisi, tutakuwa na wakati mgumu katika uongozi wetu na utendaji wetu. Ndugu viongozi Na washiriki wa mafunzo haya. Takwimu zinaonyesha kuwa idadi ya watu katika halmashauri zetu zote inazidi kuongezeka. Hata hivyo, kuongezeka kwa idadi ya watu sio tatizo kama tutakuwa na mipango mizuri ya kuendeleza na kuendeleza uzalishaji. Hivyo ni wajibu wa sisi viongozi wa watendaji wote kuliangalia hili kwa kuweka mikakati bora ya maendeleo inayoendana na kiwango hiki cha ongezeko la idadi ya watu katika wilaya zetu. Ni ukweli usiopingika kuwa matumizi bora ya matokeo ya sensa ya watu na makazi, sensa ya majengo na sensa ya anwani za makazi ya mwaka 2022 yataongeza umakini na ufanisi katika kutekeleza majukumu ya serikali na katika sekta binafsi, hivyo kuharakisha maendeleo katika wilaya yetu ya Singida. Utekelezaji wa maagizo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusu mwongozo wa matumizi ya matokeo ya sensa yameanza kutekelezwa mkoani kwetu. Kinachotakiwa sasa ni kuongeza kasi baada ya kuongezewa maarifa katika mafunzo haya ya leo.